Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa zetu za Jukwaa la KTN, tukikuuliza wewe binafsi unadhani ni muda upi au wakati upi ambao ni mwafaka kwako wewe kwenda kumwona daktari wa macho. Tuko naye Daktari Michael Gichangi ambaye ni mkuu wa kitengo kinachoshughulika na masuala ya macho katika Wizara ya Afya, ambaye pia ni daktari wa macho. Shukran sana daktari kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla kwenda mapumzikoni, tumetajia lile swala kuhusu kaunti ya Turkana. Ina maana kwamba kuna sehemu ambazo zinashuhudia magonjwa mengi ya macho ikilinganishwa na mengine.
Asante sana, hiyo ni ukweli. Tukifanya research ama studies tunaona shida hiyo kama hiyo ya trachoma iko sehemu fulani, sehemu fulani katika nchi, iko sehemu huwezi ukapata hiyo. Na tukisema tena huko Turkana na kuja West Pokot, Baringo, kuja Kajiado, Narok, tunaona hao watu wanaokaa huko ni watu wale wanafuga. Hizo counties huenda zikawa na dry climate na wakati mwingine hawana maji kwa kutumia kwa nyumba, kwa usafi na vitu zingine katika hizo jamii ama vile wanakaa inasababisha flies ama inzi ziwe mingi, halafu zinatembeza ugonjwa kutoka mtoto mmoja mwingine, halafu kutoka na kwenda kwa watu wazima. So hiyo ni research tumefanya, tunaona iko hiyo ugonjwa ya trachoma iko pahali fulani, lakini magonjwa ingine inakuja sana sana na uzee. Tumeangalia pia kama shida za diabetes ama ugonjwa wa sukari, na tunaona pengine inaweza kuwa inaenda na sehemu fulani kuliko zingine. Iko katika kila pahali Kenya, lakini iko pahali ingine tunaona iko kubwa kuliko zingine, lakini tunaendelea kuangalia ni sababu gani magonjwa fulani inakuja hapa zaidi ya
Na kuna labda yule ambaye anaangalia ambaye yuko na ugonjwa wa kisukari. Je, ina maana kwamba mtu yeyote aliye na ugonjwa wa kisukari atapata shida ya macho au inafikia vipi?
Asante sana, hiyo ni swali muhimu sana. Ugonjwa wa kisukari ina complicate ama inaleta shida na kila sehemu ya mwili, kila organ. Na ni mzuri sana ukiambiwa uko na shida ya kisukari uende uone daktari wa macho aangalie kama iko shida yoyote imeanza kutokelezea huko. Na sana sana ile uzuri wa vile tunaangalia macho ni ya kwamba tunaona mishipa vile inakuwa. Na hiyo mishipa ikianza kuharibika pia inaharibika kwa viungo vingine. So tukiona kwa macho imeanza kuharibika tunajua ya kwamba huenda hata viungo zingine ziwe zimeanza kupata shida. Lakini ile muhimu ni ya kwamba tunasema ukiangalia sukari yako iwe vilivyo, unaweza ishi maisha yako yote bila any complications. Okay? Sasa ukiwa na ugonjwa wa sukari tumesema ni mzuri uone daktari wa macho. Na kama amekwambia we sukari haija complicate kwa macho, ni vizuri kila mwaka huo unamuona. Na sio kama hiyo, huenda akakwambia shida yako imeanza, sukari yako imeanza kucomplicate, ni vizuri uwe unakuja hospitali kwa miezi 6 ama miezi 3 kulingana na vile ataona. Kwa hiyo, na ni muhimu sana tutii hiyo, sababu daktari akiona kama iko complication imeanza kuingia, iko matibabu anaweza kupatia ndio hiyo complication isimamie hapo. Huenda ukawa umepoteza nguvu za kuona, lakini akikutibu hiyo complication itasimama na hautaendelea kupoteza uwezo wa kuona. Sana sana tunapatanga wakati watu wako na shida ya sukari wanasema sina shida ya macho, kwa hivyo sina haja kwenda kuona daktari wa macho sababu ya ati niko na sukari. Wakati utapata shida za macho, complication itakuwa imeingia. Na tunataka kuona kama complications hazijaingia ndio tukusaidie ndio isiingie. Okay? Yeah, ni muhimu watu waelewe hiyo. Lakini pia ile muhimu sana katika shida hii ya ugonjwa wa sukari ni kwamba ukihakikisha umefuata maagizo ya daktari, kama umeandikiwa dawa ufuatilie vile umeandikiwa. Kama amekwambia chakula fulani Kama amesema exercises, ufuatilie hiyo na uwe unaangalia level ya sukari yako kwa damu kila mara. Ikiwa controlled ama ikiwa vile ile kiwango inatakikana, utaishi maisha ya kawaida.
Na labda hapo ndio niulize swali kuambatana na lile swali ambalo tumeuliza mtandaoni na umeona takwimu zilivyo. Asilimia nyingi kubwa wanasema kwamba umuone daktari wa macho wakati unapokuwa mgonjwa. Asilimia 12, 11 wanasema ni kila mwezi, asilimia 39 wanasema ni kila mwaka, asilimia 32 wanasema ni unapokuwa mgonjwa, asilimia 18 wanasema hawana uhakika. Je, watu walio na kisukari pekee ndio wanastahili kwenda kumwona daktari wa macho?
Hapana, ni kila mtu. Nimesema magonjwa ya macho ni mingi sana. Ukipata shida yoyote ya macho, ni mzuri sana uende uone daktari. Na tukiwa hapa ningesema usiende kununua dawa kwa chemist, sababu huenda ukanunua dawa iharibu macho zaidi. Okay? Alafu ukiona daktari, daktari atakuandikia dawa, alafu ununue na ufuatilie vile ameandika dawa, utumie, na kama amekwambia urudi, ni mzuri urudi kama vile imepangiliwa. Kama uko na shida ya sukari, tumesema uone daktari mara moja, alafu daktari atakwambia utakuwa ukija baada ya siku, miezi ama mwaka. At least atakwambia kama huna shida yoyote ya complications ya diabetes, most likely atakwambia kuja baada ya mwaka mmoja. Okay? Lakini ukiona amekwambia kuja kama miezi 6 ama miezi 3, maana yake ameanza kuona shida zimeanza kuingia wapi? Huko ndani ya macho. Okay? Yeah. Ukipata shida kama ni umegongwa macho, immediately hiyo ni emergency, na uone daktari. Daktari atakushughulikia vilivyo ndio usipoteze macho. Sana sana tunaona shida zinakuja sababu watu wanakuja kama wamechelewa. Na sana sana watoto, hata ukiona mtoto haoni vizuri ama ukiwa mwalimu uone mtoto mmoja ama wawili wako na shida sio kama wengine, na wengine wanakimbilia kwa blackboard kuangalia ni nini. Hiyo ni mzuri uambie mama ama baba apeleke mtoto kama huyo aangaliwe macho na daktari wa macho.
Kwa sababu macho ni kiungo muhimu sana, unatuambia ni muhimu kila wakati tusipuuze. Kwa hivyo ni vipi mtu ambaye anaweza kujua kwamba ana shida ya macho? Labda kuna yule anatazama anasema kwamba mimi sijui kama ninayo, ama ni wakati gani ambapo unaweza kujua kweli hali si nzuri, hali imeharibika?
Asante sana. Sana sana mtu anajua ako na shida ya macho kulingana na ni kazi gani anafanya. Na tukianza kutoka mtoto akizaliwa, tunafundisha wale midwives ama wauguzi wale wanaona mtoto kwanza. Ni mzuri ukiona ako tofauti na wale wengine wengi unaona, ni mzuri umtume urefer kwa daktari wa macho. Ndio daktari ajue kweli hii tofauti inamaanisha iko shida ama kuna shida ama itarekebishwa baadaye. Na hiyo tunatililia maanani sana. Again, kama ni mama wakati unanyonyesha mtoto, kila mara endelea kuangalia macho, utaona tofauti ama macho moja imeangalia hii, ingine imeangalia mbele, ama uone iko some white patches haujaona mbeleni. Ukiona iko kitu tofauti kuliko ile ya kawaida, ni mzuri uende kwa macho. Sasa mtoto akiwa kama ameenda shule, again tuna rely na walimu sana sana kulingana na vile anaangalia, vile mtoto anaangalia blackboard, sababu tulisema ile kazi mtu anafanya ndio inasababisha wewe ujue uko na shida ya macho.
Na katika hii kazi kidogo kazi vile ambavyo unasema kazi ambayo tunafanya au kazi ambayo mtu anafanya, kazi ambazo tunafanya pia zinachangia katika sisi kupata matatizo ya macho, na tunaweza kujikinga vipi na athari hizo?
Ni ukweli tunaweza jikinga, tuseme kwa mfano kama mtu anafanya kazi ya ujengo, wakati anachonga mawe pengine huenda ikaruka, ama kukata miti inaruka, ama wale watu wanafanya welding, chuma zingine huenda ikaruka macho na kusababisha injuries ama kugongwa macho. Ni vizuri sana kama unajua hiyo utumie protective goggles ndio shida kama hizo isikuje.
Yeah.
Na tunapoangalia kuhusu, kwa sababu umetuambia asilimia 75 ya matatizo ya macho upofu unaweza kuthibitiwa ama kuzuiwa.
Kuzuiwa.
Je, kuna tiba kwa wale ambao wana matatizo ya macho? Kwa sababu nakumbuka mimi singeona mtu ambaye ameketi karibu na mimi. Je, kuna vile ambavyo hali inaweza kurekebika?
Asante sana. Pengine ningetaka wananchi wajue ni vipi ulikuwa huoni na ilifanyika nini ndio sasa uanze kuona.
Nakumbuka nilikuwa natakiwa kusoma taarifa, lakini sasa singeweza kuona autocue. Sasa sikujua mimi nina shida, kisha nikaenda nikaambiwa kwamba nina shida kubwa sana. In fact niliambiwa ningekuwa Marekani singepewa driving license kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya sana. Kisha hapo nikaenda nikafanyiwa laser surgery. Na sasa hivi naweza kuona vizuri sana. Labda kwa kufunga utuambie jinsi ambavyo hali inaweza kurekebishwa.
Asante sana. Yes. Nitasema ile kiwango kubwa ya wale watu hawaoni wanakuwa na hiyo age related cataract. Cataract ama mtoto wa jicho ambaye amekuja sababu ya uzee. Hiyo ni kitu tunaweza toa kwa surgery.
Naam.
Alafu ukipata hiyo surgery, uwezo wa kuona unarudi kama ilivyo. Yeah. Ile shida pengine utapata kidogo ni huwezi ukasoma vizuri sababu umewekwa an artificial lens. Okay? Lakini hata hiyo tunaangalia ndio miaka ijayo tuwe tunapatia Wakenya service wanaona vizuri, hata kusoma wanasoma vizuri. Shida zingine kama nilisema juu ya glaucoma, iko matibabu mtu anapatiwa ndio shida isiendelee. Okay? Kusimamisha shida hapo ikiwa unatumia madawa ama surgery.
Naam.
Nilikwambia mtu akipata shida juu ya complications ya diabetes, again tukiona hiyo imeanza na uwezo wako wa kuona uko hatarini, tunapatia watu laser. Laser ingine tofauti kidogo na ile ulipata, ndio hiyo shida isiendelee. Wakati mwingine tunadunga watu macho dawa ndani. Pengine umesikia mtu akisema alidungwa dawa. Alafu iko wengine, lakini hatungetaka kufika hizo kiwango sababu damu imemwagika huko ndani. Tunapeleka mtu theater kutoa hiyo damu ndio angalau apate uwezo wa kuona vizuri.
Naam.
Hiyo ni magonjwa ambayo tunaweza tibu alafu upate uwezo wa kuona.
Naam.
Ile nilisema juu ya trachoma, tukihakikisha usafi wa macho na environment sana sana, huenda hiyo shida ikateremka mpaka usipate tena, na tunaelekea mwelekeo huo.
Na kesho kuna siku ya kimataifa kuhusu magonjwa, watu wanafanyiwa uchunguzi bila malipo yoyote, sio? Kwa hivyo watu wajitokeze waende wakafanyiwa uchunguzi wa macho katika sehemu mbalimbali nchini. Tumekuwa naye Daktari Michael Gichangi ambaye ni mkuu wa kitengo kuhusu macho katika Wizara ya Afya na daktari wa macho. Shukrani sana kwa elimu ambayo umetoa kwetu hii leo.
Asante sana.
Kesho ni siku tujitokeze sote twende tukaangaliwe macho katika sehemu tofauti nchini. Nampisha Frida Mwaka na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome na mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Sandra Rose. Usiku mwema.